Zangu kupitia lugha ya ishara ni Philip Omondi. Shughuli za kutafuta miili ya watu watatu ambao wanaokisiwa kufunikwa na mchanga baada ya maporomoko ya udongo kushuhudiwa katika eneo la Matathia huko Kimende, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, usiku wa kuamkia leo zilianza mapema hii leo asubuhi. Serikali ya kaunti ya Kiambu ikichukua usukani. Mbunge wa eneo hilo Mburu Kahangara anasema kwamba barabara ambayo inaunganisha vijiji vya Kimende na Matathia itasalia kufungwa kwa muda usiojulikana ili kuwezesha shughuli za uokoaji kuendelea kwa urahisi. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ametoa amri kwa familia ambazo zinaonekana kuwa katika sehemu ambayo ni hatari ya kuathiriwa na maporomoko kuhamia sehemu mbadala ambayo ni salama ili kujiepusha na hatari zingine katika sehemu hiyo ya maporomoko.
Ili happen jana usiku masaa ya saa 2 watu wakienda nyumbani. Kuna my nephew alikuwa anapitia hapa na ni mmoja wa hao watatu ama wanne tuna expect wamelaliwa hapa na mchanga. So ndio tumekuja kutoka asubuhi from 6 tumekuwa hapa, tumekuja kuangalia ni aje.
Kwa sababu maporomoko yalikuwa yameendelea kutoka karibu wiki mzima. Kuna mahali watu walikuwa wanapita na njia ilikuwa ni kidogo, kwa hivyo kuna mahali tunaweza kusema hapa ndio watu walikuwa wanapita kama kuna watu ambao wamekufa wako katika area hiyo.
Watu tutapanga mpango tuwahamishe waende wakae mahali ambapo ni salama. Wakikuwa hapo, tutagojea tufanye clearance kwa hiyo barabara na tuone ya kwamba hii mchanga imekaa sawa sawa. Wakati jua ikiwaka na tuwe tuko na ukweli ya kwamba sasa imekuwa sawa, tutaona vile ni nani atarudi na ni nani tutahamisha. Wengine tutahamisha kabisa kutoka hapa, tutafutie mahali pengine, tujengee nyumba huko juu, alafu tupatie hata kama ni stakabadhi zile title ya mtu ya kukaa hapo.
Rais William Ruto ameelezea mipango